Anwa'u tauhidi wa fawaiduhu, aina za tauhidi na faida zake. Aina za tauhidi na faida zake. Limadha arsala Allahu rusula, kwa nini Allah ametuma mitume? Limadha, kwa nini arsala Allahu rusula, ametuma Allah mitume. Aljawabu, jawabu, arsalahum lid'awati ila ibadatihi, amewatuma hao kwa ajili ya kulingania kuwaita watu katika jambo la kumwabudu yeye. Arsalahum, amewatuma hao lid'awati, kwa ajili ya dawa, kwa ajili ya kulingania, ila ibadatihi, katika ibada za kuabudiwa yeye Allah. Wanafi'i shirki anhu, na kukanusha shirki, anhu, kutokana na yeye kwamba asishirikishwe. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, walaqad ba'athna, na kwa hakika tumetuma sisi, fi kulli ummatin rasula, katika kila umma mtume, au pia unaweza kusema tumeteua katika kila umma mtume. Ani abudullaha, tukawaambia mwabudieni Allah. Kwa maana huyo mtume awaambie watu wake, ani abudullaha, mwabudieni Allah, wajtanibu taghut, na jiepusheni na taghut. At-taghuti ash-shaytani ad-da'i ila ibadati ghairi llah. Maana taghuti anasema ni shaytan ad-da'i, mwenye kulingania, ila ibadati ghairi llah, katika ibada za kuabudiwa si kwa Allah. Kwa hiyo ni taghut. Kwa hiyo hata sheria ambazo zilikuwa sio za Allah pia zinaitwa taghut. Kila ambacho kinachofanywa kwa si kwa Allah, hicho kinakuwa kina maana ya taghut, ikiwa ndani yake kuna kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal anbiya'u ikhwatun, na manabii ni ndugu, wa dinuhum wahidun, na dini yao ni moja. Wal anbiya'u, na manabii, ikhwatun, ndugu, wa dinuhum, na dini yao, wahidun, ni moja. Muttafaqun alayhi. Ma huwa tauhidu rabbi, ni ipi tauhidi ya Mola Mlezi? Ma huwa tauhidu rabb, ni ipi tauhidi ya Mola Mlezi? Kwa maana tauhidi rububia. Tauhiduhu ni kumpokesha kwake. Tauhidi maana yake ni kumpokesha. Tauhiduhu, kumpokesha Allah, biafalihi, kwa vitendo vyake, kalkhalqi, kama kuumba, watadbir, na vile vile kupangilizia mambo, wa ghairihima, na mengineyo. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, alhamdulillah, shukrani zote anastahili kushukuru Allah, rabbil alamin, mola viumbe vyote. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, anta rabbus samawati wal ard, wewe Allah ndiyo mola mlezi wa mbingu saba na ardhi. Kwa maana ndiyo msimamizi wa mbingu saba na ardhi. Kwa kila kile kilichomo katika mbingu saba na ardhi kiko katika himaya yako Allah. Ma huwa tauhidu al-ilahi, ni ipi tauhidi ya kumpokesha Allah katika ibada? Hii ina majina mengi, inaitwa tauhidul ilahi, inaitwa tauhidu al-uluhiyya, tauhidul ibada au tauhidu al-ubudiyya. Unafahamu? Yote ni maana moja, ni tauhidi ya kumpokesha Allah katika nini? Katika ibada. Anasema huwa ifraduhu bil ibada, nayo ni kumpokesha kwake Allah kwa ibada. Kaduai, kama jambo la kuomba dua. Mtu anatakana akiomba dua muombe Allah peke yake. Wadhabhi, na kuchinja, wanadhri, na kuweka nadhiri. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, wa ilahukum, na muabudiwa wenu nyinyi, ilahun wahidu, ni muabudiwa mmoja, au mola wenu nyinyi ambaye anastahili kuabudiwa ni mola mmoja. La ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Arrahman, mwingi wa rehma. Arrahim, mwenye kurehemu. Kwa hiyo Allah ni mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, falyakun awwala ma tad'uuhum, liwe jambo la mwanzo lile ambalo utakalowalingania watu, shahadatu an la ilaha illa Allah. Ma tad'uuhum ilayhi, liwe jambo la mwanzo ambalo utakalowalingania watu, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia ya kwamba pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa Allah. Wa fi riwayati lil-Bukhari, na katika riwaya nyingine Imam Bukhari, ila an yuwahhidu Allah, kwamba walinganie watu waite katika jambo la kumpokesha Allah.
Na haya ameambiwa nani? Muadh bin Jabal, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipompeleka wapi? Yemen. Umefahamu? Alimpeleka Yemen akawalingania watu, akamwambia ukifika huko liwe jambo la mwanzo ambalo utakaowaita watu iwe ni kushuhudia kwamba pana Mola pasipo kwake isipokuwa nani? Isipokuwa Allah. Na katika riwaya nyingine kwamba waite katika kumpokesha Allah. Ma huwa tauhidu sifati llahi wa asma'ihi, ni ipi tauhidi ya kumpokesha Allah katika sifa zake na majina yake? Wa ithbat, nayo ni kuthibitisha ma wasafa Allahu bihi nafsahu, yale ambayo alikuwa amejithibitishia yeye Allah mwenyewe nafsi yake. Na Allah ana nafsi Allah ana nafsi, nafsi yake fanana na viumbe vyake. Fi kitabihi, katika kitabu chake, au wasafahu rasuluhu, au amesifiwa na mtume wake, fi ahadithihi sahiha, katika hadithi zake ambazo zilikuwa sahihi. Ala haqiqatin bila ta'wil, juu ya uhakika bila kuleta ta'wili ambayo ilikuwa si sawa, wala tafwid, wala kuegemeza jambo kwa Allah, wala tamthili, yani kuegemeza maana yake wakasema kwamba sisi hatutoi maana, tunamwachia mwenyewe Allah. Umefahamu? Ndio anajua maana ya maneno hayo, ndio inaitwa tafwid. Na hawa ni watu ambao walikuwa wameweka kaida zao, wakasema kwamba wa kullu nas auhama tashbihan, wa kullu nas auhama tashbihan, na kila dalili ambayo ilikuwa inapelekea kwamba mtu afanye tashbih, basi wakasema awilhu, itolee tawili, au fawidhu, au egemeze, warum tanzihan, na kusudia kwamba unatakasa. Kwa hiyo wakaleta maana ambazo zilikuwa sizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amezungumza katika Qur'ani, wala sizo zile ambazo alizozielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Wala tamthil, wala kumithilisha, kufananisha, wala ta'til, wala kubadilisha. Kal istiwa, kama jambo la kustawi. Kustawi maana yake kuwa juu Allah. Tumefahamu? Kitu ambacho kuna watu wakiomba dua wananyanyua mikono yao juu, ya Rabbi tujalie jambo fulani tupe, wanamuomba aliyeko wapi juu. Lakini watu hawa ukiwauliza Allah yuko wapi, watakwambia yupo kila sehemu. Sasa kwamba ni jambo ambalo lilikuwa liingia kileni kabisa. Na endapo ukiambia mbona mkiomba dua mnanyanyua mikono yenu juu, shubha yao wanakwambia kwamba juu ndio kilipo kibla cha dua. Sasa ni maneno ambayo yalikuwa si sawa. Kal istiwai, kama jambo la kustawi, wanuzul, na jambo la kuteremka, waliyadi, na mkono, wa ghairiha, na mengineyo. Kwa maana Allah ana mikono, lakini mikono yake haifanani na viumbe vyake. Mimma yaliku bikamalihi, katika yale ambayo yanafungamana na yanahusiana na ukamilifu wake. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu aliye juu, laisa kamithlihi shay, Allah hakufanana na chochote kile, hakuwa kama mfano wake chochote kile. Wa huwa as-sami'ul basir, naye Allah ni msikivu na anaona. Kwa maana anaona Allah na anasikia. Sasa kuona kwake na kusikia kwake hakufanana na viumbe vyake, pamoja na kwamba viumbe na wao wanaona na anasikia, lakini kuona kwa Allah na kuona kwa viumbe kuko tofauti. Kusikia kwa Allah na kusikia kwa viumbe kuko tofauti. Yanzilu rabbuna fi kulli lailatin ila samai dunya, anateremka Allah katika dunia ila samaa, katika kila usiku kuelekea katika wingu wa dunia, pale inapobakia thuluthi tatu ya mwisho usiku ule, kuanzia saa 8 saa 9 Allah anateremka mpaka juu ya mbingu, yani kwamba juu ya mbingu pale mbingu ya dunia ile. Lakini kwamba watu wengi wakati huo wanakuwa wamefanya wamelala, lakini mtu anatakana kuko macho amuombe Allah, kwa sababu Allah akiteremka huwa anasema man yad'uni, nani ananiomba mimi, adonita fastajiba lahu, nimwitike, man yasaluni fautiyahu, nani ambaye ananiomba nimpe, man yastaghfiruni faaghfir lahu, nani anataka msamaha nimsamehe. Rawahu Muslim. Yanzilu nuzulan, anateremka mteremko, yaliku bijalali, unaoendana na utukufu wake. La yushbihu ahadan min makhluqatihi, haufanani na yote katika viumbe vyake. Aina Allah, kiulizwa kwamba Allah yuko wapi? Jawabu, Allahu fawqa al-arshi ala samaa, Allah yuko juu ya arshi tena juu ya mbingu. Qala ta'ala, dalili ya hayo amesema Allah, arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arshi amestawi. Ai, maana yake ala, amekuwa juu, wartafa, na kanyanyuka, maana yake yuko juu ya arshi. Kama jaa fi al-Bukhari, kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, inna Allaha kataba kitaban, Allah ameandika kitabu, fahuwa indahu, nacho kiko mbele yake, kiko kwake. Fauqa al-arshi, tena yeye Allah yuko juu ya nini? Juu ya arshi. Fauqa al-arshi, tena yeye Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi.
Naomba tuishi hapo,
Shi hapo eh? Haya.
sababu mwenzetu hayupo na sisi,
Tushi hapo sawa insha Allah.
ila.
Allah.